Yes, mtazamaji wa Bongo Brush, tupo katika mwendelezo wa kukuletea stori na simulizi tofauti zinazotokea mjini. Kwa sasa bila shaka unajua tupo katika wimbi zito la ugomvi wa hawa mastaa wakubwa kabisa nchini Tanzania. Juma Lokole na bidada Zuchu wamekuwa katika mvutano mkubwa sana wa kutupiana maneno katika mitandao ya kijamii, lakini kupitia vyombo tofauti tofauti vya habari hapa nchini Tanzania. Mwanzilishi wa bifu hili mtazamaji ni Juma Lokole, lakini taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba yupo nyuma ya watu, kuna watu wapo nyuma yake wanampa hizi story na kuja kuzungumza kwenye vyombo vya kijamii kwa haraka haraka. Mtazamaji, nikukumbushe Juma Lokole ni mtangazaji, Zuchu ni mwimbaji, wote wapo chini ya taasisi ya Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Juma Lokole alijitokeza na kuzungumza juu ya bidada Zuchu kwamba ni king'ang'anizi, anamng'ang'ania Diamond Platnumz wakati Diamond Platnumz amemchoka na hamtaki tena. Kauli ambayo ilimpelekea Zuchu kukasirika, kutahamaki. Na ilitokea siku chache sana Zuchu akiwa ametangaza rasmi kuachana kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Juma Lokole alipokuja kulizungumza hilo swala, alizungumza kwamba Zuchu hakumwacha Diamond Platnumz wala Zuchu hajaomba break kwenye mahusiano, isipokuwa Diamond Platnumz alikuwa hamtaki kitambo. Sema Zuchu alikuwa ni king'ang'anizi, alikuwa anamng'ang'ania. Hiyo kauli ilimshtua Zuchu na kumfanya Zuchu ainuke na kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Siku chache Zuchu alialikwa pale Wasafi Media, Wasafi FM Mashamsham kipindi azungumze juu ya swala alilozungumza Juma Lokole. Zuchu alisikitishwa sana na kauli za Juma Lokole na kushangaa kwa sababu hana bifu na Juma Lokole. Wakati mwingine siri za ndani Juma Lokole aliamua kuzipeleka nje, akatangaza kumsamehe na hana bifu naye. Hilo bifu limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu tofauti tofauti, mastaa kadhaa wamekuwa wakizungumza juu ya bifu hilo, akiwemo Maimartha, akiwemo mtu mzima Mange Kimambi, kichwa kibovu, naye pia ameizungumzia hilo sakata ama hilo bifu la watu wawili hawa. Mtazamaji, mtu alokusudiwa na anetizamiwa sana kuzungumza, kauli inayosubiriwa kwa hamu juu ya ugomvi huu ni kauli ya Diamond Platnumz, ambaye pia ni bosi wao wote wawili, kwa maana ni bosi wa Juma Lokole, lakini pia ni bosi wa Zuchu, lakini pia alikuwa mpenzi wa Zuchu, japo Zuchu anasema yeye sasa ndo mapenzi yamekolea shata shata, yupo naye kwenye mapenzi, lakini Juma Lokole anasema hawa watu wawili wameachana. Tunayemsubiri sasa, ama kauli tunayoisubiri kwa hamu, ama watu wengi waliokuwa wanaisubiri ni kumpata Diamond Platnumz anazungumza juu ya sakata hili. Mtazamaji, je, Diamond Platnumz akija kuzungumzia hili swala atalalia, atabezi upande wa nani? Je, atabezi upande wa Juma Lokole au atabezi upande wa bidada Zuchu? Mtazamaji, ni swala la muda, ni swala la kusubiri. Diamond Platnumz akisharudi nchini, na bila shaka lazima azungumze, kwa sababu ishu kama hizi amekuwa akizizungumzia, amekuwa hakai kimya. Kwa hivyo tusubiri ujumbe wake, muda sio mrefu akiweka ujumbe hewani, sisi tutaruka nao upate kukufikia mtazamaji wa Bongo Brush.